Mohamed Dewji huyu ni rais wa klabu hiyo kwenye bodi ya wakurugenzi, ameamua kuwekeza kwelikweli, anaweka mzigo, ameleta wachezaji wenye experience kubwa, wenye exposure kubwa sana, wachezaji waliofika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kuchukua hilo taji, mtu kama Ateba Leonel Christian, Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji wenye experience kubwa sana. Akawaleta ma MVPs, leta Jean Charles Ahoua, leta Elie Mpanzu Kibisawala, akawaleta kina Joshua Budo Mutale, Steven Desse Mukwala, unaelewa vizuri, kina Valentine Ouma, Karabu Chamu, inspector huyo Karabu, lakini pia akamleta Abdulrazak Hamza, akashusha vyuma kweli kweli.
Ndiyo,
Kwa hiyo ameleta wachezaji Musa Pinpin Kamara. Sasa hivi akisema shabaha yake ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuna mtu ana doubt eh?
inaeleweka kabisa.
Na wewe nakuuliza, kuna mtu ana doubt kwa hilo?
Hapana,
Kwa hiyo shabaha yake ni kwenda fainali, kwa sababu ana kocha mwenye uwezo mkubwa, ana wachezaji wakubwa ambao wachezaji pia nao pia wana tamaa ya kufika katika hatua hiyo. Kwa hiyo kwa awamu hii akisema anaweza, ana shabaha yake ni kufika fainali, mimi namuunga mkono.
na kauli yake inaeleweka kwa lugha rahisi.
Ni shabaha, kwa sababu tayari kama ni kikosi anacho, benchi la ufundi bora anacho, kila kitu kipo tayari kwenye mikono yake. Kilichobaki tu ni kila mipango, kila kitu ambacho amekipanga kikatimie. Umenielewa vizuri?
Ndiyo bwana, hiyo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiandika hivyo.
Leta vitu.
Yanga yaanika ilipojikoa kafu yaahidi kwenda kusuka kikosi imara na kurudi na nguvu mpya, huku sasa ikielekeza nguvu zao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Bwana, wamekubali yaishe, sasa tunakwenda kujipanga upya ili mwakani turudi tukiwa bora zaidi. Mwakani wanakwenda kujipanga warudi wakiwa bora zaidi, na sasa hivi nguvu zao wanahamishia kwenye ligi kuu.
Na ndio.
Simba naye nguvu zake amesema anahamishia kwenye ligi kuu, na mnyama anaongoza kwa tofauti ya alama moja. Sasa ligi itakuwa tamu ukienda hivi alama moja, alafu bado mechi kama tano hivi unacheza huku na huku.
Sana na nilikuwa ukiangalia mechi za Simba zilizosalia ambazo hizi katika mechi tano ambazo anaenda kucheza ni mechi tishio sana, mechi dume, mechi dume kwelikweli. Baadaye nafikiri tutaiangalia hiyo, lakini ni mechi dume kwelikweli.
Ndio,
Katika hizo mechi tano ambazo mnyama anaenda kucheza, ikitokea amezishinda zote hizo mechi tano hizo, ambapo hapo kuna Tabora United, kuna Azam FC, si ndio? Umeangalia vizuri?
naangalia
Pitia vizuri utaona mechi zile za mnyama
baada ya Tabora atakwenda kucheza na Fountain Gate pale Kwaraa
ataenda kwa raha pale Babati dhidi ya Fountain Gate.
Babati, na kisha toka hapo Babati atarejea KMC zili wajerajela Tanzania Prison.
Naona mambo hayo.
Hii itakuwa ni mechi yake ya tatu katika mechi tano za mwanzo. Atabakia tena Dar es Salaam KMC dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo bwana atakwenda na pale Lindi kucheza dhidi ya Namungo.
Ndio.
Itakuwa ni mechi yake ya tano, na mechi ya sita atacheza na Azam FC.
Sawa. Kwa hiyo ana mnyama Fadlu Davids hesabu zake sasa ni dhidi ya Tabora United, dhidi ya Fountain Gate, si ndio? Alafu dhidi ya nani ulisema?
Namungo.
Namungo, nani kabla ya Namungo?
Kabla Namungo hapa ataka hii mechi baada ya Fountain Gate atacheza na hapa, ukimwangalia mnyama huyu hapa na wajelajela Tanzania Prison.
Umesema Fountain Gate, alafu baada ya Fountain Gate na nani?
Baada ya Tanzania Prison Dodoma Jiji, anakuja Namungo, anakuja Azam FC.
Ndio.
Baada ya hapo sasa atakuja na Coastal Union, alafu kishamalizana na Coastal atakwenda kucheza na Yanga Machi 8.
Mechi ya ngapi hiyo?
Hii ni moja, mbili, tatu, hesabu za vidole hapo, 4, 5, 6, 7, 8.
4. Inafika hadi 5. Achana hiyo ya Yanga hiyo. Weka tu kwenye hizo tano za awali hizo.
Mechi za kimkakati, kwa sababu hapa katika mechi nane, katika mechi zake nane ndani kuna Azam, kuna Tabora, kuna Fountain, kuna Yanga ambayo itakuwa sasa hiyo ni Machi 8, nasemea mwezi wa pili
Mechi za kimkakati. Tabora, kuna Fountain. Ndio.
Sasa mwezi wa pili
Huu mwezi wa pili bwana una mechi nyingi.
kwenye ukiangalia hesabu zake za mnyama akitoboa tu kwenye hizo mechi tano,
Yaani kuanzia tarehe 1, na unajua mwezi ni mfupi.
mwezi ni mfupi.
Mwezi unaisha tarehe 28. Sasa katika siku 28 za mwezi wa pili, mnyama anacheza mechi 1, 2, 3, 4, 5. Hapa hii ni 6. Bwana 6. Hii hapa tena inakuja hapa 7.
Ndio.
Hii nakosa itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3. Manake anacheza mechi 6 ndani ya mwezi mmoja.
Hizo
Manake hapo kwa wiki unacheza mechi 2.
yes. Kila baada ya siku tatu.
Kila baada ya siku 3. Kama ukicheza Jumatano unacheza Jumamosi.
Yeah.
Ukicheza Jumapili unacheza Jumatano.
Ndio.
Ukicheza Jumanne unakipiga Ijumaa.
Yaani
Piga Ijumaa unapiga Jumatatu.
kwa maana unakuwa na siku moja ya kupumzika.
Na hapo sasa kuna kusafiri na kurudi.
Na hapo hakuna kupumzika. Kuna kusafiri na kurudi.
Kuna safari ya kwenda Lindi, kuna safari ya kwenda Dodoma.
Kwa hiyo yani unapata siku moja tu ya mazoezi. Na hiyo ndio kocha wa Yanga, nakumbuka Miguel Gamondi alilalamika sana kwamba ratiba ni ngumu sana kipindi kile. Akasema da, ratiba imenibana sana na nini, lakini Fadlu Davids alikuwa amekaa zake kimya.
Lakini hapo usipokaa kimkakati David Pasco, kama timu haina fitness,
Unapasuka. Unapasuka. Usipokaa kimkakati hapo unapasuka.
kwa sababu utakwenda na Azam utajipapatua,
Ndio.
unarudi unakutana na Coast, unasema labda mechi inakuwa nyepesi.
Watu wanang'ata meno.
Coast anakuja sasa wa moto.
Anang'ata meno. Lakini pia faida iliyopo tu ni kwamba, na hii nafikiri Fadlu aliiona muda mrefu sana kwamba kwenye mechi hizi ambazo wanacheza mfululizo kila baada ya siku tatu wanacheza mchezo wao, ndio maana akaanza kutengeneza mfumo wa rotation.
Ndio.
Mfumo wa rotation ambao ukamlipa, kwa maana kila mchezaji ambaye akawa anapewa nafasi kwenye kikosi cha Simba akawa anafanya vizuri, na ndio maana leo hii ana wigo mpana kabisa wa kikosi. Anaweza leo mechi ya Tabora United akacheza 70%,
Ndio.
akacheza 70% kikosi chake, baadaye akaja akaingiza baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuja kufili yale magepu. Lakini hivyo tena, kwa sababu mechi ni mfululizo, kuna baadhi ya nyota wengi watu washawasahau. Mtu kama Awesu Awesu yuko bench, Steven Mukwala yuko bench, unaelewa, Deborah Fernandez Mavambo yuko bench, unaona, Karabu anakuaga bench, kina Omari Omari, sijui kina Edwin Balua, kina Ladack Chasambi. Yaani ukiangalia Simba wana kikosi cha pili ambacho pia kinaweza ikacheza mechi yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Fadlu Davids alikuwa anajaribu kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwake kama inaweza ikawa ni changamoto sana, kwa sababu ametengeneza rotation ambayo kila mchezaji anampa nafasi, na hii ndio maana halisi ya usikumbatie first 11. Kila mmoja mpe nafasi yake aonyeshe. Inapotokea changamoto kama hizi za mfululizo wa mechi, kwako inakuwa hiyo sio shida. Kwa kwangu kama Simba watafanikiwa kushinda mechi zake tano za awali hizo ambazo ziko hapo umezitaja, namuona Simba kwenda kupambania ubingwa msimu huu akishinda hizo zote, kwa maana hizo points 15 jumlisha na 40 alizonazo, anakuwa na jumla ya pointi 65.
Mfululizo.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Anakuwa na pointi ngapi? 15 jumlisha 40 inakuwa pointi 55. We, 65 watu sogelea kwenye ubingwa kabisa. Kwa hiyo ukipiga 40 hizo alafu ukapiga na hizo 15, mnyama anakuwa na pointi zake 55. Akiweza kufanya hivyo, ina maana tayari kuna dalili yoyote ya kwenda kutaka huo ubingwa msimu huu, kwa sababu amecheza mechi zote tough ngumu ambazo mtani wake alikuwa anapasuka. Mfano akimfunga Tabora, Tabora kamfunga mtani wake Young Africans, ndio akacheza dhidi ya Azam FC. Yeye Simba raundi ya kwanza alimfunga Azam. Kama akimfunga pia Azam raundi hii hapa ya pili, mzunguko huu wa pili, it means kwamba amemfunga pia aliyemfunga Yanga Afrika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye ataonekana msimu huu amedhamiria kweli kweli. Kwa hiyo lazima wachezaji wamwage sana jasho, lakini akimess up tu, akidondosha points pale, hapo ndiko ambako Yanga anakuja kwa kasi, kwa sababu Yanga ana pointi 39 na ukiwaangalia tayari kama gari lao limechochea kwenye ligi kuu. Huko kwenye kimataifa walishindwa kidogo, lakini kwenye ligi kuu gari lao lilikuwa limechochea, kwa sababu tangu Yanga wanatoka kwenye ligi kuu wanaenda kwenye michuano ya kimataifa, Yanga alikuwa amefunga goli 18 katika mechi 5 alizocheza akivuna points 15 na huku akiwa ameruhusu tu goli 2 kambani kwake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga walikuwa wameshaimarika kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo mnyama akimesa hapo sasa hivi Yanga kakaa pale kileleni, ndiko ambako hesabu zinavyoanza kuharibika.
Na unawaona Yanga wakirudi kama mnyama ambaye amejeruhiwa.
Yanga watarudi kama nguruwe pori aliyokoswa na mshale. Mkia juu hivi. Hatari. Yanga anarudi kwa hasira hiyo kwamba huko tumeondoka kwenye ndege, tuko kwenye ndege za Mama Samia hapa hapa mjini. Awe.
Mfano uliotoa bwana. Yaani namna anavyokimbia akikosa na mshale, mimi nimewahi kumshuhudia mubashara kabisa.
Anapopepea.
Ni mwendo wa SGR.
Hao Yanga Afrika. Bila kuambia kuna timu zijiangalie. Yanga wanapokuja huku, mtu asije akashangaa anakula 5, anakula mkono, anakula 6, anakula 7, maana Yanga wanakuja kuhamishia hasira zao huku. Mfano mdogo si ni Copco tu hapo Jumamosi. Wale Copco wale. Wale Copco wameingia pabaya.
Una chochote cha kuambia?
Copco. Mimi ninachotaka kuambia Copco kwa kusema ukweli, Jumamosi, Copco kwanza mkiingia uwanjani, msipocheza kama MC Alger mtakula 7.
Ushauri na saha.
Sio 7 tu, hadi 10 watakula. Wasipocheza kama nane MC Alger, lazima waweke uzio kweli kweli. Wasipoweka uzio tu, Azizi amekasirika, Pacome Zouzoua ameshapona, wachezaji wamesharudi, wana hasira zao na wanataka watetee. Na Yanga sasa hivi mipango yao ni kutetea ligi kuu ya Kanada Tanzania bara, lakini pia kutetea CRDB Federation Cup. Kwa hiyo ni mechi ambazo wao wanazitaka kweli kweli, hakuna cha kupoteza. Na bwana Saidi Ramovic naye unajua huku akiingia huku anakuja kufanya kitu gani? Ashasema timu zetu hazimpi intensity, kwa hiyo anazipiga tu anavyotaka, anajipigia, hazimpi ushindani, kwa hiyo anajipigia tu anavyotaka.
Azimpi ushindani.
Kwa hiyo mimi natamani kuwaona Copco kwa wajibu Yanga kwa wajibu kwanza kwa vitendo kwamba bwana wewe ulisema hata sisi huku mchangani ni wabovu, ngoja tukuonyeshe inavyotakiwa kuwa. Ila Yanga ana hasira sana.
Bwana, hilo ni gazeti la Nipashe. Nikilikamata gazeti la Uhuru kweli daima, lenyewe hapo kurasa wa nyuma limeandika taarifa za kimichezo ambazo zimeandikwa hapa ni Yanga kazi kazi, Mo ataja siri ya Simba kutakata. Ni taarifa ambayo imeandikwa hapa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga, gazeti la Uhuru kweli daima. Pointi 39 alizonazo Yanga katika ligi kuu bara hadi sasa msimu huu. Nyota wa Nottingham Forest Murillo ametia saini kuongeza mkataba mpya wa miaka 4 ambao utamfanya akae kikosini hadi mwaka 2026. Beki kitasa hiki wameona anaanza kunyatiwa huyu Murillo, beki wa Nottingham Forest, kitasa cha Kibrazil,
Nani huyo? Muliro. Huyo jamaa jina lake kama la Mtanzania kabisa.
miaka 22 wameona wamuongezee miaka 4 Murillo.
Antoa Muliro.
Tutakuja kujadili hilo kwenye wasaa wa kimataifa.
Yule jamaa.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Simba yawaza kombe Afrika. Ni klabu ya Simba imesema inataka kutoa kombe la shirikisho Afrika baada ya kufanikiwa kuingia robo fainali ya michuano hiyo na kuongoza kundi A. Mzize Ramovic bora Disemba. Bwana, taarifa umeiona?
Yes, Clement Mzize ametoa, amechukua, amenyakua tuzo.
Umemsema oh, Saidi hivi Saidi vile, Ramovic hapa Ramovic kule, sasa amechukua kocha bora, kocha bora mwezi Disemba.
Mzize pamoja na sasa
Amestahili, amestahili.
katika mechi zake 5 alizocheza hajapoteza mchezo wote.
Mbona nashtuka?
Anajaribu kupiga hesabu kumwangalia Fadlu kwa sababu Fadlu naye hajapoteza mchezo wote.
Una nongo
Yaani Fadlu amepambana kweli kweli huko hajapoteza mchezo wote. Kwa hapo ndo nilikuwa najaribu kupiga hesabu zangu kwamba imekuwaje bwana Saidi Ramovic amemzidi Fadlu Davids. Kwani wewe mwenyewe hujashtuka hapo? Fadlu amepoteza mchezo gani hapo? Kilichoangaliwa hapo ni idadi ya magoli pia.
Magoli mengi.
Kwa sababu ya Fadlu Davids of course hajapoteza mechi zake tena hata za away, kashinda mechi zake katika mwezi huo wote wa Disemba. Lakini issue ilikuwa tu ni kwenye idadi ya magoli. Unajua Yanga amefunga magoli mengi sana.
Mechi dhidi ya Namungo, hesabu za kocha huyo zimeanza akishinda goli 2-0, anaenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji anashinda goli 4-0. Hadi Mecky Maxime kocha wa Dodoma anaenda anampongeza, anatoka pale anacheza, amecheza mechi nyingi hapo katikati, alicheza na Mashujaa akashinda 3-2, akacheza dhidi ya Tanzania Prisons akashinda goli 4-0, cheza dhidi ya Dodoma ndio hiyo akashinda goli 4, akaja akacheza dhidi ya Fountain Gate akashinda goli 5 kwa bila. Kwa hiyo ukiangalia utaona na ameruhusu pia goli chache kwa maana goli 2. Kwa hiyo utaona kwamba namna ambavyo amefunga magoli mengi katika mechi zake 5 alizocheza Seramovic akiwa amefunga jumla ya goli 18 na akiruhusu goli 2 tu, alafu akifikisha pointi zake 15. So ana deserve kwa idadi hiyo, kwa wingi huo wa magoli. Lakini Fadlu Davids na hajapoteza mchezo kwa hiyo, ila tu amezidiwa kwenye vipengele.
Ndio vipengele. Sasa gazeti la Habari Leo linaandika hapa, Yanga yakiri ugumu kimataifa. Rais wa Yanga Hersi Said amekiri kuwa michuano ya kimataifa ni migumu na kuwaomba wanachama kuendelea kuiunga mkono timu yao nyakati zote. Huku gazeti la Mwanaspoti nikiligeukia hivi sasa lenyewe hapa likiwa limeandika taarifa za kimichezo, Simba imejipata Shabalala Kapombe wa hapa, ni taarifa kubwa imeandikwa hapa. Pacome tunarudi kivingine, Yanga dhidi ya Copco, mechi saa 10 jioni Januari 25, Complex KMC Dar es Salaam.
Pacome Zouzoua, Pacome. Sasa Yanga na nyie msiende kuwapiga hao watoto nyingi. Msiende kuwapiga nyingi bana. Wapigeni tu kidogo. Sasa mkiwapiga nyingi naye siku nyingine watashindwa kuleta timu kwenye hii michuano.
Wanakuja kivingine,
Wanakuja kulipa kisasi. Yaani kisasi kile cha MC Alger, hasira zote zile wanazihamishia kwa Copco. Copco hiyo, kazi wanayo. Baadaye tutamtafuta kocha wao atuambie amejipangaje. Lakini huwezi shangaa kwa sababu hizi timu bwana zishawahi kufanya maajabu. Zishawahi kufanya maajabu. Wanafungwaga tu watu washangaa wamefungwa tu na timu ambayo hata hujaidhania. Ila sasa Yanga akipasuka mfano na Copco unajua ndo anatolewa. Shughuli ya Yanga ndo inaishia hapo tena.
inakuwa bye bye. Unaona hilo kuwa rahisi kutokea.
Kwenye fikra zangu haiwezekani. Ingawa mimi waga najimaliza na waga natumiaga nishati yangu.
Unaweza ukaitumia hiyo nishati ukawapa dhamana Copco.
Siwezi nikatumia nishati yangu vibaya eti nikasema Copco anaweza kumuondoa Yanga Afrika mashindanoni. Kamwe siwezi kutumia nishati yangu vibaya. Narudia tena, siwezi kutumia nishati yangu vibaya kwamba Copco anaweza kumfunga Yanga Afrika, ingawa mpira unadunda, ila kwa Copco mafi shughuli. Kwangu siwezi nikatumia nishati vibaya.
Bwana kwenye 0756 300 070 wasikiliza wadau wa michezo wako pamoja na sisi hapa wakiitegea sikio Counter Attack, na huwa anasema kocha bora na mchezaji bora wa mwezi tunao na tunatamba nao, akiandika ujumbe wako.
Tunza hiyo risiti.
Huwa anasema David, jamani, huyu kocha mimi naona kwa upande wangu ameshafeli. Sasa nasoma kama hapa alivyoandika yeye. Yeye amesema tungekutana na Ali Ali. Sijui Ali Ali unawafahamu wewe?
Ali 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 ameandikaje?
Nasoma kama alivyoandika yeye. Tungekutana na Ali Ali si tungefungwa goli 5.
Al Ahly nao wenyewe awamu hii hawako sawa. Wao wana Orlando alivyomchakata. Sema sasa Orlando naye wa moto, labda angeniambia angekutana na Orlando ingekuwaje? Ila Al Ahly kwa Mkapa mara nyingi pressure inakuwa kubwa.
Huwa anasema Devi, bwana nakubali ulumbi na kupa maua yako, lakini wanasema Devi, hivi viongozi wa Yanga hawamuoni Dube sio mapema sana. Dube atolewe kwa mkopo.
Hivi huyo nani huyo?
Nani huyo?
Ndugu yangu, Dube si ndo mshambuliaji ambaye Yanga Afrika walijivunia, eh? Dube alikuwa na mkataba na Azam, ikumbukwe. Dube huyo, Prince Dube. Dube anawapeleka pale kimemo wa Azam, bana mimi naomba niondoke. Akaambiwa leta mzigo kiasi fulani, akasema ninao, upo. Azam akasuasua kumwachia Dube, akasema nipo tayari kuondoka na kutoa huo mzigo. Na wewe unafahamu tena Azam waliumia sana kipindi kile kwa sababu Dube amekuja just from nowhere, anakuja na kuambia bwana mimi nataka nivunje mkataba.
Hafla.
Na ni ghafla tu Na bado alikuwa na mkataba tu mkubwa. Na alishaongezewa kabisa na mshahara pale na bonus za kutosha. Ghafla tu bana, mimi nimechoka, na akaanza kuongea tena yale aliyokuwa na msimu. Mwisho wa siku Azam akasema okay, kwa sababu umeleta mzigo wetu baba, nenda. Na hata huyo Dube akiwa Azam FC alikuwa anakosa magoli vile vile. Kwani alivyokuwa Azam alikuwa akosi magoli?
Ila ni watu walikuwa hawamzingatii kutokana hawafuatilii mechi.
Kwa ukubwa wa timu aliopo kwa sasa. Kwa Dube kuna wakati nakumbuka alikuwa anakutana na KMC one against, yani ile 1v1 na goalkeeper hivi kabisa hivi. Kipa huyu hapa amekaa. Dube anapaisha au anapiga pembeni kidogo, inaenda pembeni kidogo, mita kama moja hivi. Kwa hiyo mimi sishangai kwa yeye Dube sana kukosa magoli, lakini kila nyakati ngumu huwa zipo, lakini huwa zinapita. Kuna wakati watu wataanza kumuimba sana Dube. Mbona Dube ndo aliowarejeshea matumaini? Dube mbona akafunga hadi hat-trick? Dube si huyo jamani alifunga mfululizo hadi akafikisha goli 5. Mtu ambaye alikuwa inasoma 0 ikaja ikafika hadi 5. Jamani, si amefanya kazi kubwa, sababu mtu anayeongoza sasa hivi ligi, kama ulikuwa hujui nikukumbushe, anaitwa Elvis Rupia, amefunga goli 8. Dube ana goli zake 5. Kwa maana ni goli 3 tu pungufu amkute Elvis Rupia. Kwa hiyo kwangu mimi Dube sio wa kumkatia tamaa. Dube anahitaji kupewa morali, kumencourage. Dube unaweza, Dube unaweza, Dube unaweza. Sio kumkatisha tamaa mchezaji wenu. Alafu watu wa Yanga mimi nawashangaa sana. Hawana uvumilivu kabisa. Wao wenyewe ndio walimfurahia Dube alivyoanza kufunga magoli. Ghafla bin Vua anasema Dube atolewe kwa mkopo. Watu wa Yanga, kuweni na subra. Kuweni na moyo wa kuwa na subra jamani, msikate tamaa, muombeeni Dube na mumpe nafasi, mu encourage. Kuliko kumponda, mnamtoa kwenye reli. Alafu pia jamaa anajua Kiswahili sasa hivi, anafuatilia kwenye mitandao sana. Dube ni mtu ambaye anapokea vitu afu inaingia moja kwa moja. Boop. Yaani sio yule mchezaji ambaye huwa anapuuzia vitu. Dube ni aina ya wachezaji ambao akiona kitu cha kumuumiza anapokea, inamuingia. Sasa sio wachezaji wengi wanaweza. Mfano Lusajo, wewe kwenye page yako, labda mimi page yangu ya Instagram nikapost, watu wanaweza wakaandika vitu negative vingi sana, misumari, lakini mimi waga niko sawa sawa.
Pigwe misumari. Dismaila.
Yes, mimi niko sawa sawa kwa sababu mimi ni voice of the voiceless. Mimi naongea kwa niaba ya watu. Kwa hiyo wewe ukipiga misumari mimi kwangu sawa. Mimi nimeshazoea, mimi moyo wangu ni mgumu.
Ndio. Aliza anasema waje vizuri, wakija kichwa kichwa wataumia, maana kocha wao amechochea moto. Na hii ni anawatahadharisha Yanga kwamba kwenye ligi waende vizuri, wasiende kichwa kichwa. Na kwa kauli yake inaweza ikapelekea kila timu atakayokutana nao ni kama kutaka kumkamia, kuonyesha kwamba sisi sio wepesi wepesi.
Ah wewe. Bwana, siwezi kutumia nishati yangu, sio kwa Copco bwana wewe. Kwa Copco.
Huyu anasema David Pasco, mpira huo unadunda, usiseme hawa wanaweza kumkalisha mtu.
Siwezi kutumia nishati yangu vibaya kusema eti Copco atamfunga Yanga Afrika. Tunza hiyo risiti yangu, siwezi. Nishachungulia. Hiyo nishachungulia hiyo.
Bwana huyu mwingine hapa anasema usimchukulie poa Kopo, David Pasco tunatunza risiti. Huyu anasema Dave Yanga alimchukua Dube kwa sababu alikuwa anaifunga Simba akiwa Azam, walijua atakuwa na mwendelezo wa kumfunga Simba, kumbe uwi. Kamalizia hapa kaandika Kasongo ye. Huyu mwingine anasema
Kasongo bwana wewe.
anauliza David Pasco Aishi Manula yuko wapi?
Mbona yuko Simba na hata juzi alikuwepo? Yupo bwana, asharudi mazoezini nimemuona. Lakini Simba wana mpango Aishi Manula kwenye dirisha kubwa kumwachia sasa aondoke, akaangalie changamoto sehemu zingine. Na yeye mwenyewe hayuko willing, kusema ukweli, hayuko willing. Hakuna kitu kigumu kama ushakuwa Air Manula au ushakuwa mchezaji mkubwa, ushakuwa goalkeeper bora alafu unakula bench. Yaani wewe unakulaga bench tu. Timu inapata mafanikio, yeye haupo kwenye mafanikio. Kwa sababu mfano awamu hii Simba ameenda hatua ya robo finali wakiongoza kundi. Aishi Manula hajadaka mchezo hata huu.
Moja. Bwana nimalize na ujumbe huyo.
Zote amedaka Musa Pinpin Kamara.
Huyo anasema David Pasco, usimtetee Dube. Niambie ni msimu upi ambao amefunga goli zaidi ya 8?
Alifunga Azam akifunga goli 14. Sio Yanga. Akiwa Azam pale alifunga goli 14 na watu tukaanza kumuona Dube kama anaenda kuwa top scorer, hapo hapo akakumbwa na majeraha. Nakumbuka akapelekwa hadi South Africa kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo Dube sio kwamba alishindwa.
Kuwa top scorer, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anakumbwa na majeraha mara kwa mara, sio mchezaji mbaya.
Wanamichezo.